Nishamuona kumbe, aha, huyu anafika hapa. What next? Mimi na maana nitumie njia na yeye hapa, somesheni, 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 somesheni. Umeona? Kwa hiyo anavunja kila mmoja kinamna yake, lakini sote tumewekewa kitu kinaitwa achievement standard. Kwa hiyo mule ndo anakuambia kwamba ili ufikie kubainisha mofimu katika uundaji wa maneno, cha kwanza mpe mwanafunzi aweze ku identify meaning ya mofimu. Sawa? Ya pili pengine sijui aina za mofimu. Umeona? Sijui inakuja nini? Pengine kubainisha. Ya mwisho ndio kubainisha hizo mofimu katika uundaji wa psychomotor, sio? Kwa hiyo sasa hivi inaonekana tunapima mpaka psychomotor domain tunapima. Na inavyotakiwa sasa jamani, kwenye competence upimaji hasa isiyo wa kuandika uko. Yafahamu? Yaani anatenda mtoto afanye kwa mujibu wa uwezo wake. Hapa ndo ameweza yeye. Mwanafunzi anatakiwa aweze kuhesabu 1 mpaka 500. Sawa? Yeye kafika mpaka 200. Unatakiwa umreti kwa pale alipofika yeye, uwezo wake hapa. Yaani kwenye competence hamna kitu wrong right. Kwamba clear cut, clear cut, wrong, right. Kwenye competence based tunasema assessment yake haiko hivyo. Tunataka assessment ambayo ameweza, ameweza sana, ameweza kidogo, lakini hakuna kitu hajaweza. Sio? Kaambiwa tembea hatua 5 kenda hatua 1. Ndio uwezo wake huu hapa. Unatakiwa umreti hapa. Sawa? Sio mpaka afike hatua 5 ndio useme kapata. Hapa mbinu ya kujifunzia na kufundishia. Wakati mwingine observation inakuwa ni mbinu ya kuassessia kama technique ya assessment. Sawa? Lakini nikitumia kama technique ya assessment, bila shaka observation itakuwa inakwenda na kitu kinaitwa checklist. Tool ambayo nitaitumia katika kuobserve ni checklist ama orodha hakiki. Aidha wanasema unaweza kupata maswala yako kichwani. Mimi nimewapa hapa waunde, sawa? Waunde hiyo circuit. Lakini nitakuwa na orodha yangu ambayo hiyo nitakuwa naitizama kama wanafunzi. Nitakuwa na, kwanza kaunga betri labda kaweka positive na negative, kipengele hicho. Waya sijui imekwenda sehemu husika. Vipi betri mwisho taa imewaka? Umeona? Nitakuwa na viseries vya list pale ambapo hivyo nitakuwa na vicheck wakati na observe. Kwa hiyo napita hapa namuona Badru ameweza na jina lake ninalo, sawa? Na tick. Nakwenda na hapa namuona hapa maalim na yeye na tick, sawa? Nakwenda na, kwa hiyo nitakuwa nafanya observation, ile ni assessment technique. Lakini observation sasa tunakuja kama ni teaching learning strategy, mbinu ya kufundishia. Tayari ninayo specific objective yangu ambayo kwa shule nataka nifanye nini? Nifikie, sawa? Kwa hiyo ninasema leo nitatumia mbinu ya observation kuweza kufikia hili ninalolitaka. Sisi tumeelewana? Pale itakuwa umetumia, manake mbinu unaitumia kufika lile lengo. Na maana katika kuchagua mbinu, una mbinu ziko nyingi. Mimi aim yangu nataka mwanafunzi afikie wapi? Je, mbinu hii itanifikisha? Maanake hata katika kuchagua mbinu
Wote uchanua, twendeni mwalimu, tukalijenge taifa. Chagua popote uchanua, twendeni mwalimu, tukalijenge
Taifa. Vizuri, tena tukamwosha fresh. Ile tukio mtu unakuwa hulisahau. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajipima hapa Al Ihsaan, kwa muda huu ambao mimi nipo, nimekuwa accountable vipi, kuanzia kwenye kazi zangu za kusomesha na katika malezi ya watoto kwa ujumla. We have to be accountable. Sawa? Katika hiyo position ulionayo. Lakini pia swali la tatu, la nne linatufunza nini? What you tuna reflect pale. What do you love to do when you are not working? Hapa ndani. Kusudi hapa ndani. Tunakusudia nini hapa? Tunakusudia nini hapa? What we are reflecting here?
Naam, mwalimu.
Kipindi ambacho kilichokuwa hapana ushauri nasaha hapa skuli, nilikuwa zaidi napendelea kuwaita wanafunzi kuuliza matatizo yao mbalimbali, wakanielezea na nikawashauri, nikawasaidia kimawazo. Nilikuwa napenda sana kufuatilia hilo swala hilo.
Bila shaka kuna jambo specific limetokea hapo katika hiyo ushauri wako na saa ambalo ulisahau mpaka leo.
Nilipokuwa niko free kipindi hicho.
Sasa hii ndo kazi, hii ndo kazi. Unakuwa ni pati ya taasisi. Kuishi tu kuingia darasani pale ukasomeshwa ukatoka. Mimi kila siku nawaambia watu kwamba kazi ya ualimu, kazi ya udaktari ni kazi ya moyo kuliko nguvu. Moyo kuliko nguvu. Moyo wako usipokuwa hadhir, usipofungua, hata uingie darasani usomeshe utoke, jikuta huko huru kwenye kazi. Sawa? Huko huru kwenye ile kazi uliopewa, kutegemea kwamba siku moja mimi hapa nitapata kazi nyingine. Na ukipata hiyo nyingine unasema siku moja nitapata nyingine. Kwa hiyo unashindwa kutenda vizuri pale ulipo, kutegemea kuna siku utakuwepo kwengine. Kama Teacher Badru hakuwa accountable kwa kiwango chake, mashallah. Sawa? Je, muda angekuwa kautumia vizuri hapa au kautumia vibaya? Al Ihsaan miaka 10 si kidogo, sio? Lakini thanks kwamba amekuwa accountable na ni mfano mzuri katika shule yetu, katika taasisi yetu, kautendea haki. Na sote tunatakiwa tuwe na hayo mawazo. Expectations zako ziweke kama ni matarajio, kwa sababu ni binadamu, huachi kuwaza. Lakini pale ulipo usiondoe njiani, usifanye katika under low performance kutegemea kuna siku utaondoka. Je, kama hukuondoka ndo upo leo mwaka wa 5 upo hapo. Ule muda ambao ulikuwa husaishi vizuri, huwasomeshi vizuri watoto, huwi accountable vizuri, utaweza kuulipa tena?
Haiwezekani.
Eh? Hauwezi. Kwa hiyo you have to be upoe, utulie, ufanye kazi. Expectations zako zitaendelea kuwepo tu na hazifutiki madamu unazo. Hebu tusaidiane kidogo. Accountability ni kitu gani jamani?
Mashirikiano.
Eh?
Mashirikiano.
Kuna level ya mtu mmoja, kuna level ya team. Sawa? Kwa hiyo simple, unaweza kutafsiri vyovyote vile. Obligation to an individual or organization to account for the activities, accept responsibility for them, and to disclose the result in a transparent manner. Naweza kutafsiri vyovyote. Hii ni maelezo.
Comparison, maanake comparison iko kubwa, sijui kwa masomo mengine, maana kuna baadhi ya topic mwanzo ilikuwa zinasomeshwa form 5 tu, lakini sasa hivi unakuta huku zilikuwa ziko 5 za practical, lakini sasa hivi unatakiwa wasome 2 tu. Na hizo yani ukiangalia sasa kama hiyo nyingine, mfano kama kuna topic ya research, lakini ukiingia kwenye learning activity kazungumzia statistics, sijui tayari.
Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Subhanallah.